Basi mpendwa mtazamaji wa Mataro TV, kama vile ambavyo niliahidi, tutakuwa na vipindi vingi ambavyo vitafuata katika mitambo hii. Basi wakati mwingine umerejelea ama wakati mwingine umewadia, ili tuweze kujumuika kwa pamoja katika kipindi hiki ambacho ni cha kumwelimisha mwana wa kiume. Na basi kama vile ambavyo nimekuwa nikiahidi, tutakuwa tukichambua kitabu hiki A Call to the Hurting Man. Hicho ndicho kitabu ambacho tutakuwa tukichambua hatua kwa hatua. Na basi ni matumaini yangu ya kwamba hutakuwa mchoyo, bali utawakaribisha wa karibu na wa mbali. Wale ambao tuko katika masaa ya usiku, wakaribishe wote wakati huu wa usiku, waambie mitamboni ya Mataro TV kuna ushauri ambao unakuja. Na basi wengine ambao kwao kuna pambauka pia, basi kuwa na muda wakati mzuri wa asubuhi asubuhi kusikiliza ushauri huu ambao uko karibu sana kuja kwako. Wale ambao ni masaa ya jioni jioni, basi ukiwa katika matatu, ukiwa mahali ambapo unakunywa kahawa, unaweza kufungulia runinga hii kupitia simu ya rununu na utaweza kupata ushauri ambao utakujenga na kukusaidia kujiendelesha maisha vizuri. Basi kama vile ambavyo nilisema wakati ule mwingine, nilisema tuna matatizo mengi, kilio kimetanda ulimwengu wote kuhusu mwana wa kiume. Ametatizika, ametatizwa, ameshiriki shida na matatizo, na mengi amemwendea mlama. Ila hatuwezi kubaki na wimbo tu, mtoto wa kiume ametatizwa na kutatizika. Lazima tutafute mbinu na mipangilio jinsi ambavyo tutaweza kumponya mtoto wa kiume huyu. Kumbuka, nimekuwa nikisema Mungu alimuumba mwanaume kwa nguzo sita ambazo nazitaja kwa Kiingereza kisha baadaye nazitaja kwa lugha ya Kiswahili. Basi akaguzo hizi sita ndizo zipi? Mmoja wapo ni he is a leader, a man is a leader. He is a provider, he is a protector, he must be hardworking, a counselor and a priest in his own capacity. Yeye ni kiongozi, yeye ni lazima andaliwe kujua anatakiwa awape, awalishe watu ambao wako chini yake. Anatakiwa pia awe mlinzi ama mtu wa kulinda, na pia anatakiwa awe mtu mwenye bidii ya mchwa, na hiyo ingine ni lazima awe mshauri, na ya mwisho Mungu alitamani awe kuhani kwa njia yake ya kipekee. Na basi haturudi kule nyuma sana, ila sasa nataka tuangalie mahali ambapo tuliacha. Tulisema namna gani? Nilisema nitafundisha kuhusu uongozi ni akili. Na basi leo hii nimekuja na mfano, na mfano huu najua kila mmoja wetu tutauelewa. Wote ambao tulipitia katika shule, kuna wakati ambapo tulipelekwa katika uwanja ili tukafanye kile ambacho tuliita kwa Kiingereza PE lessons, na nyakati zingine tulipelekwa katika mafundisho ya kuruka high jump, wale ambao mnakumbuka mambo kama yale. Na wakati ambapo tulikuwa tunaruka, nakumbuka tulikuwa tunapanga mstari na tunaambiwa sasa ni wakati wa kuruka. Na kile ambacho mimi nilikuwa naona na ndicho kile ambacho ulikuwa unaona ni eti kile ambacho uliona katika akili zako ndicho kile ambacho kilitokea pale mbele. Ukiona umeenda na umeruka juu na ukapita, basi ukifika pale ilikuwa ni hivyo hivyo. Lakini ukiona unapita chini, hata upige mbio ya aina gani kimawazo, kama uliona ukipita chini, basi hata ukikimbia mbio ya swala, jameni, utaingia chini. Na basi hapo mfano unatufundisha namna gani? Eti nguvu za kuruka ama kushindwa kuruka ziko katika akili. Na hivyo ndivyo ilivyo na uongozi. Uongozi si kimo chako ama si utetezi mwingi ulio nao, si maneno mengi ulio nayo. Uongozi ni katika akili. Na kama akili zako zimeshindwa katika kuona hali ya kushinda, hata ukijitetea, ukweli wa mambo ni eti utashindwa tu. Na hapo maandiko inasema katika Mithali ya 23 mstari wa 7, aonavyo ndani ya nafsi yake, hivyo ndivyo alivyo. As a man thinketh in his heart, so he is. Kwa hivyo hauwezi kuishi zaidi ya mawazo yako. Hauwezi kuwa na uongozi uliopita mawazo yako. Na kwa hivyo ilikuwa ni ushauri wa baba kwa mtoto wake kumjulisha ya kwamba kiongozi bora sio yule ambaye ana maneno mengi. He is not just an orator. No. Sio yule ambaye anaonekana na nguvu za mwili. Kiongozi mwema, kiongozi bora ni yule ambaye ataelewa uongozi utokana na akili. Na kile ambacho utaona katika akili zako, huo ndio uongozi ulio nao. Na ndiposa nikafundisha kusema, pamoja na kushindwa kwa mwanaume, nilisema kukubali makosa si unyonge, mbali unajipatia nafasi ya kurekebisha na kuweza kuelewa mahali ambapo ulikosea, ili uwe kielelezo na mwalimu kwa wengine ambao watashindwa katika ile sehemu. Kwa hivyo mawazo yako yakikubali sasa kurekebisha makosa yale na kufungua nafasi sasa kuendelea toka kwa yale makosa, nikasema unajikuza katika kimo kingine cha uongozi. Watu wengi dunia hii wameshindwa na kukua na kukomaa sababu hawakufundishwa ya kwamba akili zako usipozifundisha kurekebisha mahali ambapo umekosa, zile akili zitatulia katika kile kiwango na uongozi wako hautapita kile kiwango, na utakuwa kizuizi kwa wengi na hata kwako wewe mwenyewe. Na ndiposa tuko sasa katika mitambo, tuelezane ukweli. Vijana wetu lazima washauriwe na wakuzwe, sababu tulisema lazima tuwakuze vijana wetu, tuwaambie vizuri, uongozi wako utategemea mawazo yako jinsi yalivyo. Na hapa kama baba na shauri vijana wetu, kile ambacho unaachilia katika akili zako, ukikunywa madawa, ujue madawa inaingia katika akili zako, na madawa yale yataharibu akili zako. Pamoja na kuharibu akili zako, utakuwa unaharibu uongozi wako, na unakuwa ukiuharibu na hata uongozi wako kwa wengine. Wengine mnaingia katika mambo ya bangi na kadhalika. Nataka niwaambie, wakati wowote umeachilia mawazo yako kwa mambo machafu kama yale, basi uongozi wako una matatizo na utashindwa na utaona aibu nyakati ambazo hutamani kuona aibu. Kwa hivyo watoto wetu mahali popote mlipo, munisikie na munisikie vizuri. Kile ambacho unaachilia katika mawazo yako, kiwe ni kupitia kwa macho, kiwe ni kupitia kwa masikio, kiwe ni kupitia kwa kunusa, kupitia kwa mdomo ama kwa kuguza, kina uwezo wa kujenga ama kuharibu mawazo yako. Na usisahau, uongozi ni akili. Uongozi si mambo mengine ambayo watu wanapigania. Uongozi ni akili. Na kama akili umeziharibu, basi umeharibu na hata maisha yako ya usoni. Na sababu sasa wakati umefika, na wanasema wasomi, information is power. Unaweza kuchukua mafundisho haya na uanze kurekebisha kile ambacho mwenyewe umeharibu.
Na sasa hiyo sasa inatutanguliza hali ya kuingia katika mafundisho sasa ya uongozi. Tuemwelewe kiongozi na uongozi. Na basi kuna hatua 6 ambazo tutakuwa tukizichambua ili kuweza kuelewa uongozi kwa njia iliyopana na njia ambayo itajielekeza vizuri kuweza kuwaelekeza wengi. Na basi hapa tuna mambo haya, tuna sehemu 6 ambazo nitakutembeza katika mafundisho. Ya kwanza ni ile tunaita kwa Kiingereza individual leadership. Ya pili ni ile tunaita kwa Kiingereza the leading of the wife. Ya tatu ni ile tunaita kwa Kiingereza the leading of the child or the leading of the children. Ya nne ni ile tunaita social leadership. Ya tano ni ile tunaita kwa Kiingereza religious leadership. Na ya sita ni ile ambayo tunaita kwa Kiingereza resource management ama resource leadership. Mambo hayo ndiyo nitakuwa nikikufundisha. Na sababu sitaki uwe na mambo usiyoyaelewa. Nataka kwanza utulie kidogo, nami nimeze tone la maji. Ninaporejelea nitakuingiza katika sasa hatua za individual leadership, kuweza kujiongoza wewe mwenyewe. Na kabla sijatamatisha kidogo hapa, naomba usiwe mchoyo kusikiliza mafundisho haya peke yako. Mafundisho haya ni ya mtoto mwanaume na ni ya kijana mwanaume, ni ya mzee wa makamu mwanaume, ni ya mzee aliyezeeka na hakufundishwa, hakulelewa, hakukuzwa na baba yake. Na hata wale tulikuzwa, jameni, masomo hayaishi. Kila siku ni ukurasa wa kusoma, ni masomo mapya. Na kwa hivyo ninapokoma kidogo, nawe chukua simu yako uweze kusambaza kwa wengi na uambie, jameni, wanaume kujeni, tukutane hapa mitamboni, tushauriane na tumkuze mtoto wa kiume. Asanteni sana.